Karibu sana mpenzi mtazamaji wa GA Infotech TV. Siku ya leo kwenye mafunzo ya kompyuta tutakuwa tunaangalia namna gani ya kutype ya kuweza kuseti page number zaidi ya moja katika kazi yako ya Microsoft Word. Kwa hiyo tufuatane pamoja, lakini siku zote nakumbushia usisahau kusubscribe, like, comment kwa ajili yangu, lakini share pia na mwingine aweze kujifunza masomo haya. Bila kupoteza muda, ipo kazi ambayo tayari nimeshakwisha kuiandaa ambayo ninaenda kuitumia kwa ajili ya kuweza kuonyeshea namna ya kuseti different page numbers. Kwa hiyo tutaenda kazi yangu ambayo ninayo hapa, nitai double click ili iweze kufunguka. Baada ya kuwa imefunguka hivyo, sasa tunaangalia kazi yetu ambayo tulionayo. Inaonyesha kwamba haina page number yoyote. Sasa tunataka hii page number iwe na either Roman, lakini pia page number hii kama itakuwa basi na Roman, lakini pia iweze kuwa na namba nyingine za kawaida. Kwa hiyo namna gani ya kuweza kuset page numbers, tufuatane pamoja. Cha kufanya unaenda katika kipengele cha insert toolbar kwenye Microsoft Word yako kama inavyoonekana hapo, uta single click. Baada ya hapo itafunguka, utaenda kwenye kipengele hiki cha page numbers hapa kwenye sehemu ya page numbers, lakini utaenda kwenye format ya kuseti kwamba labda page ya kwanza mpaka ya nne tunataka yenyewe iwe inatumia Roman numbers. Kwa hiyo nitaenda katika kipengele hiki ambacho sasa nahitaji kutumia Roman numbers. Kwa hiyo nita click ili niweze kuselect. Unaangalia mahali hapa kuna page number format, kuna numbers format, yani page number format nitachagua. Hapa inaonekana 1 2 3, lakini ukibonyeza hapa kwenye kimshale inaonyesha zipo page number nyingi ambazo unaweza kuchagua. Sasa hapo nitachagua hii ya kutumia Roman katika kipengele cha kwanza. Kwa namna hiyo tayari nakuwa nimeshakwisha kuselect. Kinachoanza ni kuweza kupress OK. Nitakapo press OK nitarudi hapa ili niweze kuziseti page number zangu zote. Nitaziseti kwa namna hiyo. Nitakuja kama nahitaji labda ambayo iko top, nitachagua ni katika sehemu gani, labda center au pembeni. Kwa hiyo labda nimechagua pembeni, itatokea kwa namna hiyo. Sasa ukiangalia katika kazi yetu hii ambayo tayari tumeshakuwekea page numbers, ukiangalia page number zote ambazo pia zinaonekana zote zikiwa zimeandikwa kwenye Roman, utaona hapa number 5. Lakini ukiendelea kushuka mpaka kazi yote inapoisha, utaona hadi page ya mwisho itakuwa inaonyesha page number yake, kama hapa inaonyesha page ya 22. Kwa hiyo sasa unaweza ukaamua kuzichagua kwamba baadhi ya hizi page kwamba labda namba moja, page namba 1 na kuendelea ndizo ziweze kuonyesha page number kwa namba 1 hadi namba 5 au namba 7 iweze kuonyesha page number kwa kutumia Roman, lakini nyingine zitakazobaki namba 8 mpaka namba 22 hizo ziweze kuonyeshwa kwa kutumia namba za kawaida au Arabic number. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja, tunaenda labda kuanzia peji ya 7 ndio iweze kuonekana. Baada ya kuwa umeziweka peji kwa namna hiyo, kwa hiyo tutaenda kwenye peji ya 7. Hii ndio peji ya 7. Sasa tunachokihitaji ni peji ya 8 iweze kuwa inaonekana kwa namna hiyo. Kwa hiyo tutakapokuja tunakuja katikati ya hii peji ya 7 pamoja na katikati ya peji ya 8. Kwa hiyo tutakachokifanya tunaingia kwenye peji ya 7, tuna click, tunakuwa mahali hapo. Hasa baada ya kufanya hivyo tutaenda kwenye layout, kwenye hii toolbar ambazo zinapatikana kwenye Microsoft Word yako. Tutaenda katika kipengele cha layout. Alafu baada ya click kipengele cha layout, lakini kumbuka lazima umerudi hapo huko kwenye page ya 7 kama ambavyo unaonekana hapa. Unaona kimshale kinacheza katika page ya 7. Kwa hiyo nitakuja hapo alafu niingie katika kipengele cha hapa hivi kwenye layout, naenda kwenye break page, alafu nakuja kwamba next page, kwenye kipengele kinachoitwa next page nita click. Utaona kwamba tayari moja kwa moja kile kimshale kilicho kinacheza hapa kinatokea katika hii page ya 8. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umeweza ku break page. Kwa hiyo kinachofuatia unarudi kwenye insert kama pale tulipoanza mwanzoni, una insert page numbers. Sasa hizi tunazotaka kuweka unabadilisha format kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo unabadilisha format zije kwenye Arabic numbers 1 2 3 na kuendelea. Kwa hiyo nita click, unaona hapa juu imetokea ikionyesha kwa namna hiyo. Kwa hiyo nitakapokuja hapa sita click okay nikaenda, lakini nitaiassign kwamba ianze na mfumo gani. Ianzie hapa hapa namba 7 kwamba iwe inahesabu namba 7 na kuendelea. Mfano hapa nitakapo click hapa inaanzia namba 1. Kwa hiyo hapa itaonyesha kwamba kuanzia hapa na namba zinazoshuka ni namba 1. Lakini kama nitaonyesha kwamba ianzie namba 7 pale pale inahesabu 7 ya kawaida, inaweza ikaonyesha kwa namna hiyo.
Kwa baada ya kuja hapo, natoka hapo kwenye continue from previous. Ukitumia continue from previous section, ina maana inaendelea pale pale kujihesabu 7 na kuendelea mpaka 22 kwa kuandika namba za kawaida ambazo ni Arabic. Lakini nikija hapa kwenye start at, ndiyo nitaiassign, labda hapa imeshajiassign kwamba itaanzia 1. Kwa hiyo hapo nitakapo press OK, utaona mabadiliko tayari yanatokea hapa hivi. Kuanzia hapa kama unavyoona, baada ya kuwa tumeshaweza kuinsert hivyo page zinatokea hapa, inaonyesha ni namba 1, lakini ukiangalia hata huko kwenye page ambayo tumeweza kubreak hapa, utaangalia huku inasoma namba 7 kwa aina ya Roman, lakini hapa inasoma namba 1 kwa aina ya Arabic. Hata ukiendelea huku utazikuta nyingine zote zinazoendelea inasoma namba 2, inasoma namba 3, mpaka utakapofika kwenye page ambayo ilikuwa ni 22 utaiona yenyewe inasoma namba yake kwa namna hiyo, inasoma ni page namba 15. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kuseti different page numbers. Kwa hiyo unaweza kuseti hata zaidi ya moja. Kwa hiyo tuzidi kuwa pamoja, zidi kusubscribe channel yetu. Katika tutorial inayofuata kwenye Microsoft Word tutaanza kuangalia namna gani ya kuweza kudelete page number moja, labda ni namba 1, uweze kuigeuza sasa hiyo page namba 1 isiwe inaonyesha page number, lakini nyingine ziweze kuonekana. Kwa hiyo subscribe, share pamoja na wenzake katika channel yetu, na Mungu akubariki sana unapozidi kutufuatilia katika masomo haya. Asante.